Ukiwa na mimi utakula bata, ukiondoka utaviacha. Ni maneno ya Dr. Mwaka ambaye ni mtaalamu wa tiba ya magonjwa ya tiba mbadala, ambapo alipoulizwa swali kati ya mapenzi na pesa ni vitu ambavyo vinashabihiana, na kudai kwamba hakuna kitu kama mapenzi na pesa, huku akidai kwamba mapenzi yako yakiisha na pesa yangu inaisha hapo hapo, huku akidai kwamba hakuna uimara wowote ambao upo kwa mwanaume kuacha au kumwachia mwanamke vitu vyote ambavyo uliweza kumnunulia. Kwa mujibu wa Dr. Mwaka anadai kwamba mapenzi yao yakiisha na pesa yangu imeisha, yani mapenzi yako yakiisha kwangu na pesa yangu inaisha. Anadai kwamba ili mwanamke anapokuja kwangu basi anakuja kwa ajili ya mapenzi, hivyo anapokuja mwingine anakuja kuvitumia vile ulivyoviacha wewe, nilivyokupatia na nachukua kwa kuwa nilikupatia kwa mapenzi, isiwe ya baniani mbaya kiatu chake dawa. Kwa nini nikuachie wakati wewe umeondoka? Basi na mapenzi yangu unayaacha hapo hapo. Ukiacha mapenzi hapo hapo, basi na mimi vitu vyangu uviache. Yani ni hivi, ukiwa na mimi ukila bata zangu za dunia, ukiondoka unaniachia bata zangu, atakupa mwingine wewe bata hizo hizo, akiwa anamaanisha kwamba kama ulikuwa unapata bata ukiwa na mimi, basi ukienda ukiachana na mimi, basi na bata zangu naziacha hapo hapo na vitu vyangu naviacha hapo hapo, utapewa na mtu mwingine ambaye umeona wewe anafaa. Dr. Mwaka ambaye alikuwa na wake wawili, lakini baadaye mmoja akaweza kumtoka kutoka na dini yake kumruhusu. Ndipo ambapo amedai kwamba yeye mwanamke yoyote ambaye atakuwa naye bata, basi anavyoondoka basi na yeye ataviacha vile vitu vyote ambavyo alivinunua, kwa kuwa alimnunulia kutoka na mapenzi yake ambaye alikuwa naye, ila anapoondoka atakiwa aviache ili mwingine anapokuja aje avitumie vile alivyoacha mwingine. Kama bata atakula huko kwa mwingine ambaye ataenda kukutana naye ama ambaye ataendelea kuwa naye katika mahusiano yake, kwa kuwa mapenzi yanapoisha na pesa yake inakuwa inaisha, kama bata na bata zake zote zinakuwa zimeisha, akiwa anamaanisha kwamba ukiwa na mimi utakula bata, ukiondoka vile vitu vyote ambavyo nilikununulia unaviacha. Endelea kufuatilia ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi zinapowekwa.